Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, chama kwa sasa na wimbi lilokuweko nje tumekumbwa na walevi wengi sana. Na walevi hawa wako ulevi wa aina tofauti. Wako walevi wa kimadaraka, wako walevi wa siasa, wako walevi wa fedha, wote wametoka hapa. Na hawa kila tutachokifanya watakipinga tu mbele yetu. Ninasema haya kwa sababu kamisa amesahau baadhi ya mambo. Nataka niwakumbushe wale wapinzani. Kila siku akikaa kwenye viriri, hakijafanyika, hakijafanyika. Hapana. Mwalimu alituambia lazima tujikosoe. Na sisi tunakubali sana kukosolewa. Na Chama cha Mapinduzi kinakubali kukosolewa. Lakini vipi mtakutukosoa? Hata tukifanya basi mnatukosoa? Huo ndio ulevi wa kisiasa. Tena wengine, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni wasaidizi wako wa karibu sana. Sijui wanakutizama vipi unapokaa pale kwenye baraza la mawaziri. Nashangaa wamekuwa walevi wa kisiasa. Tunataka tuiache nchi hii, tusirisishe nchi hii ya vizazi vyetu kwenye hali nzuri. Hivi sisi haijaridhisha hali nzuri? Mpira unatembea au tembei? Mheshimiwa hao atasema sana. Nataka utulie, wasitutoe kwenye reli, tuendelee kuwaletea huduma bora za kijamii wananchi wetu. Na hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile kwenye mkoa huu kuna madarasa 188 tayari yamekamilika. Na kwa maana ya utekelezaji ni 100% tayari imetekelezea. Wanataka nini zaidi ya hili? Lakini kuna skuli 5 za ghorofa zinakuja. Mnazijua zilipo? Nitawatajia tu na mtanifahamu na mtanielewa, na hicho ndiyo Chama cha Mapinduzi. Moja itakwenda Tumbatu. Hizo zote za ghorofa nasema, na mpira hapo ushatembea. Nyingine itakwenda Mkokotoni, nayo ipo. Lakini mbili zitaenda Bumbwini, Bumbwini Mafufuni na Bumbwini Msufini. Na nyingine kuna watu wanaweza kusema huyu kakusahau kule. Inaenda Donge. Sijakusahau. Na hizo ndio skuli ambazo zitakuweko. Lakini kuna skuli nyingine moja ya Dahalia itakuweko Gamba. Hivi tunataka nini zaidi ya hivi? Ndani ya miaka miwili hii ya Dr. Mwinyi mpira umetembea sana, na ndio maana mtawasikia wanaweweseka. Wataweseka sana kwa sababu mpira huu unatembea. Dr. Mwinyi, endelea sana. Endelea kuwaletea maendeleo wananchi, endelea kuwaletea huduma za jamii wananchi. Lakini kuna mkondo wa 33 na 11 na zaidi ya vijiji 21 tayari vimeshaungwa na umeme. Ndugu zangu wa Kidagoni wapo hapa? Umeme umefika hujafika? Fika. Na mengi sana.